Endelea. Tuangalie hapa kipande kinachofuata. Hii hapa kwenye ngapi hapa? Tulikuwa tuko kwenye tatu. Kwenye tatu nasema, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa mwilini, watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini? Ninyi tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Mstari wa 4, maana hapo mtu mmoja asemapo, mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu? Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa. Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Leo ukisema Katoliki ni nani? Lutheran ni nani? Assemblies ni nani? Watakushtaki, watakufunga. Wanakufunga kwa nini? Sio watumishi wa haki, sio watumishi wa kweli, kwa sababu Biblia imekataa hivi vitu. Biblia imeonya vitu hivi kwamba havifai. Sisi ni wamoja katika Kristo Yesu. Ukristo hauna ugawanyiko, Ukristo unaonyana, unafundishana, maana tuna nia mamoja wote, maana wote ni shamba la Mungu, ni wafanyakazi wa Mungu. Pale mwenzako anapokosea Mkristo, muonyeshe kwamba kweli iko hivi. Pale Mkristo anapojikwaa, mnyenyue, mwambie nenda hivi. Pale Mkristo anapokosea njia, muonyeshe njia ya kweli. Katika Ukristo ndio inavyotakiwa. Wote tunatengeneza Ukristo, ufalme wa Kristo. Wote tunamtengenezea Kristo bikira safi, watu safi, watu watakatifu wa kweli. Nataka tuhubiriane mafuta maji, tuhubiriane dhehebu, tuhubiriane kubarikiwa. Na watu wengi sana wenye maisha magumu duniani ni hawa wanaoshinda kwenye maombi, wana maisha magumu kuliko watu wote. Hao wanaoenda kwenye makongamano wana tabu kuliko watu wote. Hawa ambao hawakosi kwenye majumuiya wana tabu kuliko watu wote. Kodi inawasumbua, kodi inawasumbua, ada inawasumbua, kazi inawasumbua, ndio wanaohangaika. Lakini ukimwamini Yesu kila kitu, mwambie Yesu shida zako, yeye ndo atajua atafanya nini. Wewe okoka, kuwa mtakatifu, hafu uone hayo magumu utayapitia. Unayapitia kwa nini? Kwa sababu uko kwenye utumwa wa mwanadamu. Mungu mtu amekushika wewe, ndo anayekupelekesha. Mungu mtu, hizi dhehebu ni Mungu, dini ni Mungu, ndio inayokupelekesha wewe. Ndio maana mpaka leo huna kiwezo, huna kiwango cha kuiweza kuifikia ukweli wa Biblia. Mpaka leo hujui Biblia. Kwa sababu gani? Umekuwa mtumwa wa dini. Badala yule akuonyeshe kosa unalolifanya ni hili, natakiwa uliache hili, ufanye hivi, ukatika kuomba uombe hivi ili mahitaji yako yapatikane, yeye anakuambia njoo kwangu leta pesa. Sasa hizo shida zako zinatatuliwa kwa pesa. Hospitali watake pesa na yeye atake pesa. Sasa msaada wa Mungu ni upi sasa? Haya, Yesu yeye sio kama hiyo miungu yao. Yesu anataka wanaotubu kweli, wanaoacha dhambi ili aweze kuwaponya na kuwasaidia shida zao. Yesu peke yake ndio anayeweza vitu vyote. Na pasipo Yesu sisi hatufanye kitu chochote. Pasipo Yesu sisi hatuwezi kufanya kitu chochote. Maana Yesu ndio kimbilio letu. Yesu ndio uponyaji wetu. Hakuna na dini zote, madhehebu yote wanamwogopa Yesu Kristo. Imani yote, wachawi, waganga wote wanamwogopa Yesu Kristo. Yeye ndio key. Yaani Mungu. Yeye ndiye Baba. Hakuna mwingine. Huyo ndio naye mhubiri habari zake sasa. Haya. Ukiendelea hapa inasema, maana mstari wa 9, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ninyi ni jengo la Mungu. Sasa kama wewe ndio jengo la Mungu, wewe yaani majengo unayoenda kule ukaita kanisa, ukaita kila kitu, unaenda kule unafanyia usafi. Wewe huku kwako unavaa mavimini, unavaa masuruali, unavaa manguo ya aibu. Mbona kumbe wewe ndio jengo? Wakati wewe ndio utakao kujisafisha, kwa kuwa ulishakuwa jengo, basi safisha jengo lako liwe safi, liwe takatifu. Hatuendelee hapa, tuangalie sehemu nyingine. Tulikuwa tunaongelea kuhusu kunia mamoja na kunena mamoja katika Kristo Yesu. Ukisoma hapa Wafilipi 2:1 anasema, basi ikiweko faraja yoyote katika Kristo, yakiweko matulizo yoyote ya mapenzi, ukiweko ushirika wowote wa Roho, ikiweko huruma yoyote ya rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na muhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu na asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Mimi nampenda Mkristo yote duniani, maana najua katika kuulisi uzima tutaulisi wote, katika kupata uzima wa milele tutaupata wote, lakini madhehebu hayataupata uzima milele. Badala kumhubiria mtu amwamini Yesu wapate uzima, wanamhubiria mtu aamini dhehebu, awe mtumwa wa dhehebu, awe mtumwa wa dini. Lakini ukija katika Yesu Kristo utajua kweli na utajua Biblia na utafundisha watu wataokoka. Huo ndio uzuri wa Yesu Kristo. Haya, tunarudi hapa. Tumeona ni kunia mamoja. Je, Wakristo wana nia mamoja? Hapana. Wana nia mamoja? Hapana. Taasisi jamani ni hatari. Taasisi ni hatari katika Yesu Kristo. Waone wakiwa wanaongea kwa nje. Ukienda kuwauliza maswali watakufunga wale watu, hawafai. Ni hatari. Yesu Kristo hajaweka kanisa lake lije liwaogopeshe watu. Yesu Kristo hajaweka kanisa lake lije liwatawale watu. Yesu Kristo hajaleta kanisa lake lije lipate kula linenepe kwa jina lake. Bali Yesu Kristo amekuja duniani kuwafanya watu wote wamwamini yeye, waache dhambi, wapate uzima wa milele. Na hauna sheria. Huwezi kumwibia Yesu hata siku moja, wala huwezi kumdanganya Yesu hata siku moja. Wala mtumwa wa Yesu Kristo halogwi. Wala mtumwa wa Yesu Kristo hakuna mwanadamu ambaye atamuua isipokuwa mpinga Kristo peke yake ndio anayeweza kumuua Yesu, mwanafunzi wa Yesu. Mpinga Kristo peke yake. Kwa ukiona mwana mtu amemuua mtu anayemwamini Yesu, huyo ni mpinga Kristo. Ukimwona mtu amemuua mwanafunzi wa Yesu, huyo ni mpinga Kristo. Kwa sababu hata Yesu aliuliwa na wapinga Kristo wasioamini njia yake na nia yake kwamba ndio ya kweli na ndio ya haki. Na ndio hao watu wako leo. Ndio watu wako leo. Neno la uzima ni kidogo. Hatujashindwa kufungua makanisa, tukafungua taasisi, tukalipa, tukafungua na sisi mataasisi, tukasajili, tukaanza kuambia watu walete pesa, tulipe pesa, tuishi maisha mazuri, lakini kweli haiko hivyo. Kweli ni kuacha dhambi. Mtu hawezi kuacha dhambi akakulipa pesa wewe. Mtu hawezi kutaka kubatizwa ukambatiza ukamdai pesa wewe. Mtu anataka batizwe aache dhambi, azaliwe mara ya pili, umdai pesa. Mtu anataka aache dhambi, aache uzinzi, aache ulevi, umdai pesa. Hiyo ni biashara, ni imani ya kweli? Sasa hao watu watapataje uzima kama wanatozwa pesa na wanauza uzima? Tubadilike. Tubadilike. Tuangalie hii Waefeso. Hii Waefeso 4, Waefeso. Hii hapa. Waefeso 4:1. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyowastahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha imani, mwili mmoja na roho mmoja, na kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Haya maandiko yanafanya kazi kwenye dini gani na dhehebu gani la kweli? Haya maandiko yanafanya kazi dhehebu gani? Haya, ukija kuangalia hapa, yani yanasikitisha kweli. Hii imani yetu inasikitisha kweli. Inasema hivi, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha. Katika Warumi 6:1 mstari wa pili. Hasha. Sisi tulioifia dhambi tutaishie tena katika dhambi? Kwa wale waliomwamini Yesu Kristo hawapaswi kutenda dhambi tena baada ya kubatizwa na baada ya kuokoka. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Kwa ubatizo wa kweli tuliunganika naye tulipokuwa tunabatizwa maji mengi. Tumeunganika naye kwa njia ya kufa kwake. Katika kutolewa ndani ya maji tunaunganika naye kwa kufufuka kwake. Na tumebatizwa kwa jina la Yesu. Hatujabatizwa kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Nani anaweza kuyafundisha mafundisho kwenye imani yake na dini yake? Nani anayeyajua haya ili tuungane naye tuhubiri injili ya Yesu Kristo? Injili ya Yesu Kristo haifungwi, bali tunahubiria Wakristo wanaomwamini Yesu wadumu katika mambo ya kweli, wadumu katika utakatifu wa kweli, wadumu katika kweli yote. Hiyo ndio imani ya kweli katika Kristo.
Na huyo ndo tunayemhubiri. Hakuna jina lingine alilopewa wanadamu isipokuwa jina la Yesu Kristo. Asanteni na washukuru. Tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Ni Mwalimu wa Biblia Tanzania. Jamani, jifunze na muamini Yesu, ache dhambi, wasaidie wahitaji, saidia wahitaji, saidia wahitaji, saidia maskini, wanyonge, yani yoyote ambaye ni mhitaji wewe msaidie. Kama unacho msaidie, utabarikiwa sana na utainuliwa, utatolewa hapo ulipo, utakuwa juu. Nawashukuruni sana.